Ipo stori ya kushangaza sana ya daktari ambaye alishikiwa bastola ili amfanyie operation mgonjwa na mgonjwa asikate moto. Daktari huyu akapambana sana, lakini mwisho wake haukuwa mzuri kabisa. Sasa unajua huu mkasa ulianzaje? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyu mwamba anaitwa Uzo na mjomba anaonekana amekaa chini anatafakari historia ya maisha yake. Hapo zamani kidogo, Uzo aliwahi kufungwa gerezani, tena katika gereza la wababe. Ukiwa mnyonge humu ndani hauwezi kutoboa. Lakini good luck kwa Uzo, kaka yake ambaye anaitwa Chima akaja hapa na kumtoa gerezani. Uzo akamshukuru sana Chima kwa kuja kumsaidia, lakini mke wa Chima ya kupendezwa kabisa na hichi kitu ambacho Chima amekifanya, kwa maana mke wa Chima yeye anamfahamu vizuri Uzo na tabia yake uhalifu. Bidada ana uhakika kabisa kwa Uzo hawezi kubadilika, lakini Chima hakumzingatia mke wake. Mjomba akamtoa kaka yake gerezani. Sasa haya yote ni Uzo amekaa chini anatafakari, na hapa mzigo unatupeleka masaa 6 nyuma kabla Uzo kukaa chini na kuanza kutafakari. Hapa tutafahamu ni kitu gani ambacho Uzo amekifanya. Ni katika hospitali ya Greenleaf, na hapa tunamwona Dr. Mara akiwa anazungumza na daktari mwenzake. Dr. Mara anajiandaa ili awe kurudi nyumbani akakae na binti yake, kwa maana imekuwa ni siku nyingi sana tangia akae na binti yake. Mama huyu amekuwa bize sana na kazi, lakini muda huu nesi anakuja hapa na kuambia kuna dharura ambayo imetokea, hivyo Dr. Mara hataweza kuondoka tena. Magari yanaingia hapa huku yakiwa na wagonjwa kibao. Kuna ajali ambayo imetokea, madaktari pamoja na manesi wakaanza kusaidiana ili waweze kuwasaidia hawa wagonjwa. Sasa kwenye hawa wagonjwa ambao wameletwa sasa hivi kuna mama mjamzito, na mama huyu anataka kujifungua. Dr. Mara akaagiza huyu mama apelekwe theater, na muda sio mrefu yeye ataenda kumsaidia. Manesi wakafanya kazi yao. Hospitali ambayo ilikuwa haina kazi sasa hivi wajomba wamekuwa busy kinoma. Dr. Mara akiwa bado anahangaika na wagonjwa, nesi akarudi kwa Dr. Mara na akamwambia kila kitu kipo tayari, hivyo aenda akafanya operation. Dr. Mara akakubali, kisha akaanza kuelekea theater, ila message ya binti yake inaingia. Dr. Mara akitazama tu bila kujibu, kisha yeye akaendelea na shughuli zake. Dr. Jibemi pamoja na wenzake na wao wanawashughulikia hao majeruhi wa ajali, lakini muda huu huu kuna gari nyingine inaingia hapa na Wamba akashusha mgonjwa wao. Dr. Jibemi akaanza kulalamika kwa maana alimwambia mlinzi afunge geti ili wagonjwa wasiongezeke, kwa maana hawa watu ambao wapo humu ndani wao hawawezi. Hapa Dr. Jibemi akamtuma nesi aende kwa mlinzi na akamwambie afunge geti, lakini Uzo na wenzake tayari wameshaingia humu ndani na wajomba wanaleta fujo kinoma. Dr. Jibemi akamfuata Uzo na akauliza huyu mgonjwa wao amepatwa na nini? Uzo akasema mapolisi wamempiga risasi. Dr. Jibemi aliposikia hili swala ye mwenyewe akapagawa. Uzo akamfuata secretary na akamuuliza ni kiasi gani ambacho kinahitajika ili mgonjwa wao atibiwe. Wajomba wanafujo kinoma. Uzo akamrudia tena Dr. Jibemi na akamuuliza kama hii hospitali inamilikiwa na Dr. Amara. Dr. Jibemi akathibitisha hilo. Uzo akasema Dr. Amara aitwe hapa ili amtibu mwenzao. Dr. Jibemi akamwambia Uzo kwa sasa hospitali yao ina wagonjwa wengi sana, hivyo hawataweza kumsaidia mwenzao. Dr. Jibemi anamshauri Uzo waende hospitali ambayo ipo karibu na hapa, kwani wakichelewa wanaweza kumpoteza mwenzao. Uzo yeye hakumuelewa kabisa daktari, na hapa akamwambia wao hawaendi sehemu yoyote, wanachokitaka ni mwenzao apone. Ekene pamoja na Obi wakamvuta pembeni Uzo na kuanza kuzungumza naye. Ekene akamwambia Uzo wamchukue huyo mgonjwa wao na wampeleke kwenye hospitali nyingine, lakini Uzo hataki kuelewa. Mwamba anasema mzee baba amepoteza damu nyingi sana, hivyo hawawezi kumhamisha. Obi na yeye akatoa ushauri wake. Mzee baba akamwambia Uzo wamtelekeze huyo mgonjwa kisha wao wapotee hapa. Sasa wakati Uzo na wenzake wakiwa wanazungumza, kuna binti anaonekana anawarekodi na wao hawakumwona. Na Wamba alipomaliza kuzungumza, Uzo akamfuata mgonjwa wao. Kumbe huyu ni Chima, kaka yake na Uzo. Uzo anamwambia Chima asijali, hawa madaktari watamtibu na takuwa sawa. Daktari akarudi tena kwa Uzo, na raundi hii Uzo akazungumza kwa sauti soft kabisa, tena ya kipole. Mzee baba akaomba msamaha kwa fujo ambazo alizileta, kisha akamwomba sana udaktari amsaidie.
Kaka yake. Uzo akamwelezea daktari kwa wao walikuwa sokoni na kwa ugomvi ukaibuka, hivyo mapolisi wakaja pale ili kutuliza fujo, na huko ndiko mwenzao alipopigwa risasi. Na waliposearch mtandaoni wakagundua hospitali ambayo ni bora na ipo karibu na wao ni hii hapa, na ndio maana wamekuja hapa na wanamtaka Dr. Mara amsaidie mwenzao. Wajomba akajielezea sana, Dr. Jibemi akaelewa, kisha mwamba akaenda kupiga simu. Uzo yeye akarudi kwa Chima na hapa anabembeleza kaka yake. Dr. Mara yeye anaonekana yupo theater anajiandaa kwa ajili ya kufanya operation. Kuna daktari akaja hapa na kumwelezea kila kitu Dr. Mara ambacho kinaendelea kule reception. Dr. Mara akamwambia huyu daktari enda katoe hawa wagonjwa kwa maana hawawezi kuwasaidia. Huyo mjomba akasema wameambia haya yote lakini wamba hawataki kuelewa na tena wamevurugwa kinoma. Dr. Mara akamwambia huyu daktari kama wamba hataki kuelewa basi wapige simu polisi. Hapa Dr. Mara akamwagiza Dr. Bemi na yeye aenda kuwasaidia wenzake wakasolve hiyo issue. Dr. Bemi akakubali kisha akatoka nje. Huko reception nako Obi anamwambia Uzo hapa sio sehemu salama kwao, kwani mapolisi wanaweza kuja hapa muda wote. Hivyo Obi anamshauri Uzo wamtelekeze hapa Chima kisha wao waondoke kabla mapolisi wajaja, lakini Uzo hakumwelewa Obi. Obi akatoka nje kwenda kula fegi kwa maana mwamba ana hasira kinoma. Dr. Jibemi na yeye akaja hapo kwa Uzo. Mzee baba akamwambia Uzo tayari ameshaongea na hospitali ambayo ipo karibu na hapa, hivyo amchukue Chima na mpeleke huko ili akapatiwe matibabu. Na mzee baba baada ya kusema haya yote, yeye akaondoka zake. Uzo akavurugwa kinoma, kisha akamwita Dr. Jibemi. Dr. Jibemi akarudi hapa na tena mwamba anatamba kabisa na hata anamfukia Uzo. Uzo akashindwa kuvumilia na hapa akamtembeza nako sasa kutosha Dr. Jibemi. Manesi wao wanamulia, ila huu mziki sio wa kitoto. Obi akaingilia hapa na kumtuliza Uzo, kisha akamwambia kuna snitch ambayo ipo humu ndani tayari ashapiga simu polisi na mapolisi wapo njiani wanakuja hapa. Hii taarifa Spyro amemwambia. Hivyo Obi anamwambia Uzo waondoke hapa kabla mapolisi hawajafika, lakini Uzo ya kutaka kuelewa. Mwamba anasema wametumia amani na Wamba amekataa kuwasikiliza, hivyo acha sasa watumie nguvu. Hapa Ekene akatumwa kwenye gari, mzee baba akaenda kwenye gari kisha akarudi akiwa na bunduki za kutosha. Watu wote baada ya kuona hizi bunduki wakavurugwa kinoma na wakaanza kukimbia ovyo, ila Uzo na wenzake wakaweka chini ya ulinzi. Kisha Uzo akamwagiza mlinzi enda kafunge geti. Mlinzi akaanza kujiona yeye ni komando. Mzee baba anasema hii ni hospitali na sio benki, hivyo wache kuleta hizo fujo. Uzo akaona kabisa kwa huyu ndo kuonyesha mfano ili onekane wapo serious. Mzee baba akamchapa shaba na umlio wa risasi. Dr. Mara akausikia na wajomba akajatulia vizuri, wakasikia tena mlio mwingine. Mfanya usafi ambaye alikuwa nje, mama huyu akaona sio kesi, anusuru roho yake. Hapa akaruka ukuta na kutoroka eneo la tukio. Huku ndani nako pameshachafuka, wakina Uzo wamevurugwa kinoma. Hapa Wamba akafunga milango yote, kisha watu wote ambao wapo humu ndani wakawekwa chini ya ulinzi na simu zao zikachukuliwa. Uzo akamchukua Dr. Jibemi na akamwambia watu Dr. Jibemi ndio chanzo cha haya yote, kwa maana endapo angekubali kumsaidia kaka yake basi haya yote asingetokea. Lakini mwamba alikuwa ni mbishi. Wakina Ekene na wao wanawatoa wagonjwa ambao wapo wodini. Wajomba wameona kama mbwai acha iwe mbwai, kwa maana walitaka huduma peaceful kabisa, ila madaktari hawakutaka kuwasikiliza. Uzo akamwagiza Dr. Hassan enda kafunge geti. Dr. Hassan akasogelea mwili wa mlinzi kisha akatofungua geti na kumpatia Uzo. Geti lao ni automatiki, linatumia remote tu. Uzo akafunga geti kisha akamrudia tena Dr. Hassan na akamuuliza kama anaweza kumsaidia kaka yake. Dr. Hassan akasema yeye ana huo uwezo. Uzo akamaindi kinoma, na pa mjomba anauliza ni nani ambaye anaweza kumsaidia kaka yake. Dr. Mara akajitokeza na akamwambia Uzo yeye ana uwezo wa kumsaidia kaka yake. Uzo akamwambia Dr. Mara wamemsubiria kwa muda mrefu sana, sasa final ameshakuja. Mzee baba akamwelezea Dr. Mara hali ya kaka yake. Dr. Mara akamwelewa Uzo, ila akamwambia inabidi wafuate utaratibu. Uzo akasema wao sio wahalifu. Dr. Mara akauelewa, kisha akamwambia ili awasaidie inabidi watulie kwanza. Uzo akamwelewa Dr. Mara, kisha akamwambia wenzake washushe bunduki. Wakina Ekene wakashusha bunduki. Dr. Mara akamsogelea Chima na kumfanyia vipimo, kisha akamwambia Uzo Chima bado ni mzima, ila mzee baba amepoteza damu nyingi sana, ila endapo akichukua hatua kwa haraka basi wanaweza kumsaidia. Dr. Mara anamwambia yeye atawapatia ambulance ambayo itawapeleka kwenye hospitali ambayo ipo jirani na hapa. Uzo baada ya kusikia hivi, mzee baba akakiwasha tena, na hapa anamuuliza Dr. Mara kama anataka kaka yake afariki. Dr. Mara akamwambia Uzo kule juu theater ana mama na mtoto wake.
ambao wanapambania maisha yao, hivyo hawezi kumsaidia na Chima kwa wakati mmoja. Uzo yeye hataki kuelewa. Mwamba anasema hata Chima ana mama yake, hivyo inabidi ajaliwe. Dr. Mara yeye hataki kuelewa. Hapa Uzo akamchukua kijana mmoja hivi, na hapa anamwamrisha Dr. Mara amtibu kaka yake au atamaliza huyu mtoto. Dr. Mara yeye ameshikilia msimamo wake. Mama huyu anamwambia Uzo yaogopi kitu chochote, hivyo anamsihi Uzo achukue wenzake na ondoke hapa. Huko getini nako watu ambao wamekuja kuona ugonjwa wao na wao wanaleta fujo. Wajomba wanajiuliza nini ambacho kinaendelea humo ndani, kwa maana sio kawaida kwa geti kufungwa. Kuna nesi kutokea theater na yeye ameleta taarifa kutokea kwa Dr. Mara. Dr. Mara akamwambia huyu nesi huenda kumstabilize huyo mgonjwa na muda sio mrefu yeye atakuwepo hapo. Huyu nesi akamwelewa Dr. Mara, kisha yeye akarudi ndani. Uzo akamwambia Ekene amfuate huyo nesi. Ekene akamfuata nesi. Dr. Mara yeye amevurugwa kinoma na hata mama huyu haogopi kitu chochote. Hapa anamwambia Uzo anampotezea muda na kama anataka kuokoa maisha kaka yake basi wampeleke kwenye hospitali nyingine na sio hapa. Uzo akakasirika na hapa anataka kumaliza huyu mtoto. Mjomba ana pull trigger ila risasi haitoki. Mzee baba akazichapa za kutosha ila bado risasi haitoki. Hapa Uzo akamjaribisha mgonjwa mmoja hivi na risasi ikatoka. Huyu mzee baba hana bahati hata kidogo. Uzo akarudi tena kwa Dr. Mara. Hapa amemnyoshea bunduki na anamuuliza kama atamtibu kaka yake au la. Dr. Mara ameshikilia msimamo. Mama huyu anasema hawezi kumtibu Chima. Muda huu huu mapolisi wanakuja hapa, familia za wagonjwa ambao wapo humu ndani na wao wanalalamika kwa mapolisi. Mapolisi wakawatuliza. Yule binti ambaye alipiga picha akafuata mapolisi na kuonyesha picha ambayo alipiga, na hii picha Inspekta Bade akampelekea kiongozi wao ambaye anaitwa Okafo. Okafo alivyoona hii picha, mzee baba akashangaa kinoma, kwa maana anamfahamu vizuri Uzo. Hapa anajiuliza ni kwa nini Uzo anafanya hivi wakati mwaka mmoja tuliopita mwamba alikuwepo gerezani. Hapo Okafo akamwambia Inspekta Bade ampatie dakika 10 za kufikiria hili swala. Inspekta Bade akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Okafo akaanza kukumbuka mzee baba ana ndugu na kina Chima, na mama yake na Chima pamoja na Chima walimfuata Okafo ili kumwomba msaada wamsaidie Uzo kutoka gerezani, na Okafo akawasaidia. Hivyo Uzo alitoka gerezani kwa msaada wa Okafo. Na mjomba akiwa bado anatafakari, Inspekta Bade akarudi. Inspekta Bade akamwambia Okafo wameshagundua kitu ambacho kina Uzo anakitaka. Okafo akamuuliza Inspekta Bade wanahitaji kitu gani? Inspekta Bade anasema mmoja wa wafanya usafi alifanikiwa kutoroka, na huyo mama amewaambia kuwa wajomba wanachokitaka ni mwenzao mmoja apatiwe matibabu. Okafo anajiuliza kichwani, hao wenzake na Uzo na kina nani? Kwa maana wenzake wote bado wapo gerezani. Inspekta Bade akamwambia Okafo wamepata njia ya kuingia ndani hospitali, ila Okafo akalikataa hili swala. Mwamba anasema hiyo njia ni hatari na yeye anamtaka Uzo akiwa mzima. Inspekta Bade akakubali, ingawa ni kishingo pande sana. Mjomba anajiuliza bosi wake ana shida gani? Mbona anamtetea Uzo kiasi hiki? Wakina Uzo wao bado wapo humu ndani na kaka yao bado hajapatiwa matibabu. Muda huu huu wakasikia simu ikiwa inaita. Wajomba akamsachi Chima na wakatoa simu yake. Uzo akipokea hii simu, Okafo akazungumza na Uzo na akamwambia ampatie simu Dr. Mara. Uzo akampatia simu Dr. Mara. Okafo akamwambia Dr. Mara wamtibu Chima, kwa maana hiyo ndio njia sahihi ya kina Uzo kuondoka hapo bila kuleta fujo yoyote. Dr. Mara akataka kukataa hili swala. Mama huyu anajifanya mbabe kinoma, ila Dr. Hasani pamoja na Dr. Bemi wakamtuliza Dr. Mara na wakampatia formula kitu cha kufanya. Dr. Mara akaelewa, kisha wakamchukua Chima na kwenda naye theater. Uzo na yeye yupo hapa, mzee baba anawasimamia kwenye kila kitu. Lakini kipengele kinakuja hapa, Chima amepoteza damu nyingi sana na mwamba ni group O, na ndani ya hospitali hakuna damu ya group O. Uzo na yeye group lake la damu sio group O, hivyo kipengele kinakuwa namna ya kupata damu. Uzo akamwamuru Dr. Mara apige simu kwenye benki ya damu ili waletewe damu. Dr. Mara akakubali. Hapa Uzo akampatia Dr. Mara simu yake na Dr. Mara akapiga simu. Huku chini nako tunamwona Lastiboni akiwa analia kinoma. Mzee baba anaomba kina Obi wawaruhusu ondoke hapa, ila Dr. Jibemi anamtuliza huyu Lastiboni na anamwambia hawatakiwi kuondoka hapa, kwani wanahitaji kupatiwa matibabu. Lastiboni yeye analia tu kama mtoto. Hapa kuna kibopa mmoja akamwambia Obi yeye ana kibunda cha kutosha, hivyo anaweza kumpatia Obi endapo mwamba akimruhusu kuondoka hapa. Obi akamwita huyu Lugumi humu ndani, kisha akaleta box la simu, alafu akamwambia achague simu yake. Huyu mjomba akachukua simu yake, ila hapa Obi akamgeuka na mwamba akaanza kumchezeshea kipigo. Mjomba anasema wao wana shida na hela, vibunda sio issue zao, wanachokitaka ni mwenzao apatiwe Matibabu. Sasa baada ya muda mchache tu kupita, Dr. Mara akamwambia Uzo wajomba kutoka benki ya damu ameshafika, hivyo anataka kwenda kuchukua. Uzo akamkataza Dr. Mara kutoka nje. Mwamba akamchukua nesi moja na kwenda naye nje. Inspekta Bade na yeye tayari ameshafika hapa na Mwamba ameshaelezewa kila kitu. Wajomba akakaa chini na kutengeneza mkakati wao ili wakamdhibiti Uzo. Mmoja wa polisi akachukua mic na kuanza kuzungumza. Mwamba anasema damu imeshafika, hivyo wanaomba kina Uzo, huyu mtu ambaye ameleta damu aingie ndani bila kufanywa kitu chochote. Uzo akiolehama polisi, ila mjomba kila akifungua geti kwa kutumia rimoti, ngoma inagoma. Mzee baba akapagawa kinoma. Dr. Jibemi akamwambia Uzo geti limeharibika, hivyo inahitajika mtu akalisukume ndio lifunguke. Lastiboni akaongea huku akiwa analia. Mzee baba akasema yeye ataenda kufungua, ila nesi akamkatisha na akasema yeye ataenda kulifungua. Uzo yeye amevurugwa kinoma, kwa maana anakosa plani kabisa ya namna kwenda kuchukua hiyo damu. Obi akakoki bunduki yake, kisha mjomba akaenda nje na kuwashambulia mapolisi. Alafu baada ya hapo mwamba akarudi ndani, huku Uzo akaanza kumzingua Obi kwa kitu ambacho amekifanya, ila Ekene akaingilia hapa na kuwatuliza wenzake. Sasa automatically tu geti likajifungua lenyewe na Inspekta Bade akaingia ndani. Mwamba ametinga nguo za yule mtu ambaye alileta damu, na humu ndani wakina Uzo hawakumshtukia. Inspekta Bade akachora mazingira yote, kisha mwamba akaenda theater na kupeleka damu. Kisha baada hapa akatoka na nesi na kwenda store ya kuhifadhia damu. Hapa mjomba akasaini kwenye karatasi na nesi akawa kwanza kuondoka. Inspekta Bade akafungua box lake, na hapa tunagundua kumbe mwamba alificha bastola pamoja na simu yake. Mjomba akavitoa, kisha akampigia simu kiongozi wake na kumwambia amefanikiwa kuingia ndani. Okafo akamsihi Inspekta Bade ahakikishe anampeleka Uzo kwake akiwa mzima, hivyo mzee baba asiguswe kabisa. Inspekta Bade akamwelewa kiongozi wake. Muda huu huu Obina anaingia hapa. Mzee baba akamchukua Inspekta Bade na kumpeleka sehemu ambayo watu wengine wapo. Wajomba fahamu kabisa kwa Inspekta Bade ni polisi. Huko theater nako operation bado inaendelea na mjomba Uzo yuko hapa. Mzee baba anasimamia kila kitu ili ahakikishe kwa kaka yake anakuwa sawa. Na hapa Uzo akaanza kukumbuka zamani. Siku hii Chima alienda kumtembelea Uzo. Mjomba Uzo anaishi Uswahilini sana na mwamba anaishi na wauni wengi kinoma. Chima akamshauri Uzo ahame huko Uswahilini, kwa maana asipofanya hivyo atarudi tena kwenye kufanya uhalifu. Uzo yeye anamhakikishia Chima kwa tayari ameshabadilika na hawezi kufanya uhalifu tena. Chima akamwelewa Uzo. Mjomba anamwambia Uzo kuna kazi ambayo amepatiwa ya kwenda kufunga solar system kwenye taasisi mbalimbali. Hivyo mwamba anasema atakodisha malori kwa ajili ya kusafirisha hizo sola, na anamtaka Uzo ndiye awe dereva hayo magari, na endapo akifanya hiyo kazi vizuri basi atampatia kibunda cha kuanzisha biashara. Uzo baada ya kusikia hivi, mzee baba akafurahia kinoma na hata akamwahidi kaka yake kwa hii kazi ataifanya bila kipengele chochote. Mjomba Uzo alikuwa anakumbuka hii moment na kaka yake, huko operation ikiwa inaendelea. Mama mjamzito akafanikiwa kujifungua mtoto, pia Chima na yeye akafanikiwa kuokolewa. Uzo akatoka nje. Hapa mjomba anaonekana ni kama amechanganyikiwa. Mzee baba akaendelea kukumbuka siku hiyo ambayo alikuwa anasafirisha hizo sola, kuna wezi walimvamia kisha wakaiba lori na kuondoka nalo. Uzo akampigia simu Chima na kumpatia hii taarifa. Chima akamwambia Uzo ile swala inabidi ripoti polisi, ila Uzo akamkatalia Chima na akamwambia asihofu, yeye atazitafuta hizo sola na atahakikisha anazipata na kuzipeleka kwa Chima. Mke wa Chima alikuwa anasikiliza tu, ila bidada alikuwa anafahamu kabisa kwa Uzo sio mtu sahihi wa kufanya naye kazi, kwa maana mwamba akili yake imejaa uhalifu mtupu. Okay, sawa, turudi tena hospitalini. Obina anaonekana ana hasira kinoma. Ekene akamtuliza Obina na akamwambia hizi hasira zake ndio zimewafanya wamekuja hapa. Obina anasema alikuwa hana la kufanya, yeye alikuwa analinda mzigo wao tu. Pia Uzo akuambia kwa yeye ana kaka, hivyo asilaumiwe kwa lolote. Hapa kuna story ambayo hawamba wanaizungumza, lakini huko mbeleni tutaelewa vizuri. Wajomba akaendelea kukumbuka namna tukio lilivyotokea siku hiyo usiku. Chima alitraki lile lori kwa maana lilikuwa lina traka na mzee baba akafanikiwa kulipata, ila kitu cha kushangaza akamkuta Uzo akiwa na hizi sola, na tena mjomba anazungumza na mteja ambaye anataka kuzinunua hizi sola. Chima akashangaa kinoma, kwa maana alimwamini kaka yake, ila mjomba bado hajabadilika. Mjomba pia alikuja hapa na mapolisi, na hapa akiwa bishana na Uzo. Obina akamchapa shaba bila kujua kwa Chima ni kaka yake na Uzo, na hivi ndivyo hili tukio lilivyotokea. Sasa Chima tayari ameshafanyiwa operation na ngoma imeenda vizuri kabisa, na hapa anatolewa theater na kupelekwa wodini. Uzo akamfuata kaka yake na hapa akamwomba nesi wachu wawili tu. Nesi Akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Uzo akabaki hapa na Chima. Mzee baba anaomba msamaha kwa kaka yake kwa kitu ambacho amekifanya. Dr. Amara na yeye anakuja hapa na mama huyu anamwambia Uzo ampatie simu yake. Uzo akatoa simu ya Dr. Amara na kumrudishia. Dr. Amara akaichukua na kuondoka hapa. Obina pamoja na Ekene na wao anabishana. Obina yeye hataki kabisa kulaumiwa kwa kitu ambacho kimetokea hapa. Mama anasema yeye hakujua kama Chima ni kaka yake na Uzo. Wamba akabishana sana, na baadaye waliporudi kwa watu ambao waliweka mateka, huku hawakumkuta Inspekta Bade. Wamba wakavurugwa na wakaanza kumtafuta Inspekta Bade. Inspekta Bade yeye tayari ameshatoroka hapa na Mwamba ameshajua kila kitu kwa uso akina Ekene, hivyo sasa yupo tayari kushambulia. Dr. Amara anaonekana analia. Mama huyu amesoma message ya mtoto wake na hii message imemvunja moyo, hivyo ana uchungu kinoma. Inspekta Bade akamfuata Dr. Amara na kumwelezea kwa yeye ni polisi na wenzake wapo nje. Hivyo Inspekta Bade anamwambia Dr. Amara afanye juu chini na hakikishe kwa Uzo hatoki kwenye kile chumba. Dr. Amara akamwelewa Inspekta Bade na Inspekta Bade akaondoka hapa. Uzo yeye bado yupo na Chima, na pa Uzo anakumbuka zamani sana kipindi walipokuwa wadogo, wazazi wake walikuwa wanampiga, ila Chima alikuwa anamtetea. Pia kuna wanafunzi ambao walikuwa wanamuonea Chima na Uzo ndiye ambaye alikuwa anamtetea. Hivyo hapa tunagundua kwa Wamba tangia walipokuwa wadogo walikuwa wanapendana sana, ni vile tu Uzo alikuwa hapendi shule na Chima alikuwa anapenda sana shule. Hapa Uzo anakumbuka haya yote huku akiwa anazungumza na Chima. Inspekta Bade na yeye tayari ameshashuka chini na hapa anamaliza Ekene. Obi na yeye akakimbilia juu. Inspekta Bade akasogelea hawa mateka na akawaambia mapolisi wanasubiria nje, hivyo watoke hapa na waende nje. Hawamba wakamwelewa Inspekta Bade kisha wakatoka nje. Sasa ule mlio wa risasi Uzo na yeye aliusikia, hivyo Mwamba akaanza kujihami. Pia alipochungulia dirishani akaona mateka wameachiliwa huru. Mzee baba akajua kabisa kwa mwisho wao umeshafika. Kikosi cha mapolisi ambao walikuwepo nje na wao wakaingia ndani ili kutoa msaada. Obi na yeye bado anakimbia, lakini Mwamba hakufika mbali. Inspekta Bade akammaliza. Uzo yeye akataka kutoka nje, ila huko akakuta Dr. Amara amefunga mlango. Inspekta Bade na yeye anakuja hapa na Mwamba anamtuliza Uzo, lakini Uzo hataki kuelewa. Mwamba anasema mlango ufunguliwe. Inspekta Bade akataka kufungua mlango, ila hapa Uzo akamchapa shaba. Mapolisi na wao tayari wameshaingia humu ndani, hivyo Uzo kutoka humu ndani haiwezekani tena. Mwamba akiwa anapambana ili atoke na kaka yake, Dr. Amara akamvizia na kumchoma sindano, hivyo muda wote kuanzia sasa Uzo atadondoka chini, kwa maana hii dawa ni dawa ya usingizi. Mzee baba akaanza kujikongoja ili atoroke hapa. Mwamba akatoka mpaka nje. Mapolisi wakamwambia Uzo aweke bastola chini, lakini Uzo hataki kuelewa. Mwamba akataka kushambulia. Hapa mapolisi hawakumvungia, wajomba wakamnyeshea za kutosha, na hapa hapa Uzo akakata moto. Mzee baba angekubali kutii amri, basi asingekatwa moto, lakini yeye hajataka kuelewa. Hivyo sasa huu ndio umekuwa mwisho wake. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Chima akiwa yupo na mama yake. Pia Dr. Amara na yeye yupo hapa. Mama huyu anamshukuru Dr. Amara kwa kumtibu kijana wake. Dr. Amara akamwelewa, kisha yeye akaondoka hapa. Chima yeye anajilaumu kwa kumtoa gerezani Uzo. Mwamba anasema endapo angejua haya yote basi asingemtoa Uzo, na mpaka leo kaka yake angekuwa bado ni mzima. Hivyo Mwamba anajilaumu sana, ila mama yake anamtuliza. Pia yule mama mjamzito mume wake ameshakuja hapa na familia inaonekana ina furaha kinoma. Wafanyakazi wa Dr. Amara na wao wanampongeza Dr. Amara kwa kuhandle ile situation vizuri kabisa. Na mwishoni kabisa tunamwona Dr. Amara akiwa anachangia damu. Kumbe Dr. Amara yupo grupu O la damu, lakini siku ile alikataa tu kuchangia, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Una kabisa ndio nazungumza hapa. Mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.